Anayekuja na matibabu kadi hapa ambayo inapatikana kwa sheha wake aeke na kitambulisho chake cha Mzanzibari au credentials zake ambazo zitahakikisha kwamba yeye ni Mzanzibari. Na bahati mbaya, inawezekana ikawa ni bahati mbaya, wale ambao waliokuwa wanakaa pale, akisha kuonesha matibabu kadi anamwambia atoe kitambulisho cha Mtanzania. Mheshimiwa, bajeti yetu ya trilioni 8 nani tutaweza kujibu, tutaweza kuwatibu watu wa milioni 60? Na tuliwaona watu wengine sio Wazanzibari wanatibiwa kwa kutumia matibabu kadi. Tukawataka anayekuja na matibabu kadi hapa ambayo inapatikana kwa sheha wake aeke na kitambulisho chake cha Mzanzibari au credentials zake ambazo zitahakikisha kwamba yeye ni Mzanzibari. Serikali unakwenda unazuiwa kwa sababu hujaenda kwenda kujiandikisha. Sasa unadhani hizi gharama ambazo unakwenda wewe unataka kutibiwa, nani atabeba?
Huyo ni kaimu waziri wa afya Zanzibar Saada Salum Mkuya, na alizungumza hayo jana wakati akijibu hoja katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar kupitia vikao vinavyoendelea vya kujadili bajeti mbalimbali za serikali.
Unajua Adela, nilikuwa na jaribu kusikiliza kinachozungumzwa. Na kwa maoni yangu hizi kauli kutoka Zanzibar zina viashiria vya ubaguzi.